Kikao hiki muhimu kilikuwa na lengo la kujenga uelewa kwa management ya Ofisi ya Waziri Mkuu ambayo ina jukumu la kuratibu shughuli za lishe nchini, hasa kwa kuzingatia kuwa kama nchi tumeandaa mpango wa miaka 5 wa kuratibu masuala ya lishe nchini baada ya kumalizika kwa mpango wa kwanza ambao umetekelezwa kwa miaka 5. Kwa hiyo mkutano huu wa management ulilenga kujenga uelewa wa management ya Ofisi ya Waziri Mkuu ili kuelewa masuala ya msingi yaliyozingatiwa katika mpango wa miaka 5 wa kuratibu lishe nchini na kujua ushiriki wa wadau mbalimbali ambao wanapaswa kushiriki katika masuala ya lishe nchini, hasa yanapotekelezwa kupitia mipango mbalimbali ya kitaifa na sera mbalimbali za kitaifa ambazo zinapaswa kuzingatia masuala ya lishe katika mipango mbalimbali inayotekelezwa ndani ya serikali. Kwa hiyo kubwa zaidi ambalo limezingatiwa katika kikao hiki, wajumbe walitaka kuelewa masuala mbalimbali yanayohusiana na masuala ya lishe, ni kwa kiasi gani tunajipanga katika kuratibu na kusimamia masuala ya lishe. Na mkutano huu umekuwa na manufaa makubwa kwa wadau walioshiriki katika mkutano huu kwa kuwa wamejengewa uelewa na wanajua sasa ni wadau gani wanaopaswa kushiriki katika kusimamia masuala ya lishe nchini. Kwa hiyo hii imekuwa ni fursa muhimu kwa management ya Ofisi ya Waziri Mkuu, kwa maana ya uongozi na wakuu wa idara ambao wanasimamia masuala haya ya lishe, kuelewa na kwenda kusimamia utekelezaji wake. Msingi kabisa aliyozingatiwa na kusisitizwa kwenye mpango huu wa miaka 5 wa taifa wa lishe ni pamoja na kuhimiza na kusisitiza ushiriki wa sekta binafsi katika masuala ya lishe. Lishe ni swala mtambuka linalohusisha wadau wote. Kwa hiyo msisitizo mkubwa uliowekwa katika mpango huu ni kuishirikisha kikamilifu sekta binafsi, waweze kushiriki katika hatua zote za kupanga na kutekeleza mipango mbalimbali inayohusiana na masuala ya lishe. Lakini jambo jingine la msingi kabisa ambalo limejitokeza kwenye mafunzo haya ni namna ya kushirikisha wananchi, hasa katika muktadha mzima wa kubadili tabia ya ulaji wa vyakula ambavyo vinazingatia misingi ya lishe. Hili tumelisisitiza na kwamba kuwe na nyaraka hizi za mpango wa miaka 5 ambao tunautekeleza, ambazo zitakuwa ni rahisi kueleweka zaidi kwa wananchi na waweze kuelewa na kutekeleza, kwa sababu tunahitaji ushiriki wa wadau wote katika utekelezaji wa masuala ya lishe. Lakini pia tumekubaliana tu kwamba ni lazima tuimarishe uratibu kwa ujumla pamoja na ugharamiaji wa utekelezaji wa mpango ili yale yote yaliyopangwa kwenye mpango huu wa miaka 5 yaweze kutekelezwa kikamilifu ifikapo mwaka 2025 2026.
Mikoa inayoongoza sasa hivi, pamoja na kwamba tunasema udumavu uko katika maeneo mengi hapa Tanzania, ni kama mikoa 15. Mikoa 15 mpaka sasa hivi ina viwango vya zaidi ya 30% ya udumavu. Lakini kuna mikoa 7 ambayo yenyewe ina zaidi ya 40% ya watoto. Ina maana kwamba ni watoto, katika watoto 10, watoto 4 wamedumaa. Lakini tuna tatizo lingine moja, ni kwamba mikoa mingi ambayo ina viwango vya hali vya juu vya udumavu ni ile mikoa ambayo ina uzalishaji mkubwa wa chakula. Kwa utaona kwamba pamoja na kwamba kuna chakula cha kutosha, lakini mikoa hii vile vile ni mikoa inayoongoza kwa viwango vikubwa vya udumavu. Tatizo ni nini? Tatizo linaweza likawa ni sio uzalishaji wa chakula. Na yako mambo makubwa matatu ambayo tunadhani yanachangia kwa kiasi kikubwa. Moja ni aina ya chakula wanacholishwa hao watoto. Hakina mchanganyiko unaotakiwa, hawali kwa wakati na hawali milo inayotosheleza. Mtoto mdogo tunategemea aweze kula milo zaidi ya 5. Na kwa hao wanaonyonya tunategemea wawe kila anapojisikia kunyonya basi anyonye. Lakini kuna uwezekano kabisa katika mikoa hii hawa watoto hiyo fursa wanaikosa, kwa maana ya kwamba hawapati chakula cha kutosha, hawali kwa wakati, hawana chakula cha mchanganyiko unaotakiwa. Lakini jingine ni kwamba matunzo ambayo yanapelekea watoto kuugua mara kwa mara. Endapo watoto hawa hawatatunzwa vizuri, Ina maana kwamba mara kwa mara watakuwa wanaugua, na mtoto anayeugua kwa vyovyote hawezi kuwa na uwezo wa kwa maana ya kula, itakuwa ni ngumu, anakuwa anapata changamoto katika ulaji kwa sababu ya kuugua kwake. Kwa hiyo tatizo hili nalo vile vile linawezekana ni moja ya matatizo yanayopelekea watoto hao wanakuwa wamedumaa. Lakini lingine ni kwa kina mama au walezi wanaowatunza hao watoto, uelewa sahihi kuhusu masuala ya lishe, kwa maana ya kwamba kwa jinsi gani wawalishe hao watoto wao, mambo gani ya msingi wanayoweza kuwapatia watoto au mazingira yepi wawalee hao watoto ili wasiugue mara kwa mara na mambo kama hiyo. Kwa hiyo mambo hayo makubwa matatu tunadhani kwamba ni maeneo makubwa ambayo yanaweza yanapelekea hali hii ya udumavu kwa watoto katika maeneo hayo niliyoyataja, japo yana chakula cha kutosha, pengine hali ya uchumi ni nzuri.
Kuna tatizo la uzito uliozidi, tumeona pale kwa tuna takwimu za wanawake hadi sasa hivi milioni 3.3, wale wenye miaka 15 hadi 49, wanawake milioni 3.3 wana uzito uliozidi. Hatuna za wanaume za kitaifa, lakini nafikiri kwenye utafiti wa hali ya afya kwa mwaka huu tutazipata. Kwa hiyo tutaweza kujua kwa wanaume kiwango kiko namna gani. Lakini kwa tafiti ndogo ndogo zinazofanyika na wanaume vile vile wenye tatizo la uzito uliozidi na wenyewe wapo. Upungufu wa damu ni changamoto kubwa, na ile uzito uliozidi na hiyo inachangia kwenye magonjwa sugu yakiwemo kisukari na magonjwa ya shinikizo kubwa la damu. Sasa ukiangalia kwenye nchi yetu, hali ya udumavu ipo kubwa katika mikoa mbalimbali, na utaona kwa mfano kwenye mikoa ambayo inazalisha chakula kule, ile iliyolala kule yenye rangi nyekundu iliyokolea, inaonekana viwango vya udumavu ni vikubwa sana, pengine kupita ile wastani wa kitaifa, pamoja na kwamba chakula kinazalishwa huko. Na ukiangalia kwenye nchi za Afrika Mashariki, kiwango chetu cha udumavu ni asilimia 31.8, na Shirika la Afya Duniani linapendekeza kiwango cha udumavu kiwe angalau chini ya 20. Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa ya kuvuta hiyo namba ifike kwenye kiwango hiko cha chini ya 20.